Tarehe 27 mwezi uliopita wa March nilifanya mahojiano na wafungwa wa Tanzania ambao wamefungwa katika gereza la Kaliti lililopo huko Ethiopia, Addis Ababa. Ni gereza ambalo wanasema ni maximum security prison. Lilikuwa na ulinzi mkali sana, lilikuwa na zones karibu 8 kule. Gereza kubwa sana. Ni gereza ambalo kiukweli ukifungwa mateso yake ni makubwa sana. Sasa hawa ndugu zetu Ali Hassan ambaye niliongea naye pamoja na Ibrahim na wengine kama 8 hivi, jumla wako 10, wanawake wawili na wanaume 8, wamefungwa katika gereza hili la Kaliti kwa makosa ya kukamatwa na dawa za kulevya. Walijuta, wameeleza namna ambavyo hawatarudia tena na mambo kama hayo. Kama ulisikiliza unaelewa ile feeling yao. Walikuwa na maombi sasa kwa ubalozi na nchi ya Tanzania kwa sababu walikuwa kama vile wamesahaulika. Pale kuna wafungwa wa nchi mbalimbali, Nigeria, Ghana na nchi zingine ambazo ni za Ulaya. Balozi zao zimekuwa zikiwatembelea wale, lakini wao walikuwa wamesahaulika kidogo. Kwa hiyo wakawa wameongea na mimi kuiomba serikali ya Tanzania, kumuomba balozi wa Tanzania nchini Ethiopia kuwazingatia pia na wao. Serikali imekuwa sikivu, balozi wa Tanzania huko Ethiopia umewasikiliza, ulisikiliza malalamiko yao na wamekwenda kuwatembelea jana tarehe 9 mwezi wa 4 na kuwapelekea vitu mbalimbali. Wanashukuru sana, na hebu sikiliza mahojiano haya ili uweze kujua kwamba kile ambacho wamekiomba kwa namna kubwa sana kimezingatiwa na wana matarajio makubwa sana na serikali kwa sasa.
Jana tarehe 9 ofisi ya ubalozi ilikuja kutembelea, tunashukuru.
Nini ambacho waliwaletea? Hebu tusimulie kidogo, ziara ilikuwa ni nini?
Wamekuja kwanza kutuona, kututambua tuko wangapi, idadi yetu, wakatuuliza na changamoto ambazo tunazozipitia hapa. Kuna baadhi ya vitu walijionea wao wenyewe kwa macho yao na vingine wakasikia tulivyojielezea, na wametusaidia, tunashukuru. Kidogo walichojaliwa wametusaidia baadhi ya vitu, vyakula, mafuta, dawa za miswaki, wametusaidia, tunashukuru. Sabuni za kukogea, sabuni za kufulia.
Mlijisikiaje kutembelewa na ubalozi?
Kidogo imetupa faraja, maanake tulikuwa tunachekwa hapo, tunaonekana tuna ubalozi, lakini kidogo jana wameonekana na sisi watu wanatujali, tuna ubalozi, kidogo imekuwa afadhali, tunashukuru.
Wamewaambia nini sasa cha kuwapa moyo?
Wameambia watafuatilia masuala yetu tulioambia, watajua jinsi gani ya kuweza kutusaidia. Wamechukua matatizo yetu yote, wamenoti.
Walikuja wangapi?
Maafisa walikuwa wanne, watatu wa kiume, mmoja wa kike.
Ninyi mmepata matumaini baada ya kuwaona, sio?
Tunashukuru, tumefurahi sana, tunashukuru.
Wamewaahidi watakuwa wakiwatembelea mara kwa mara kadri inavyowezekana.
Kila anapopata nafasi wametuahidi watakuja kutembelea.
Kuna mwingine nani hapo niongee naye pia nisikie anasemaje?
Niko na Ibrahim.
Niliongea naye kipindi kile.
Ndio.
Naomba niongee naye pia.
Halo.
Halo Ibrahim, habari za huko bwana?
Salama tu, sijui wewe kiongozi.
Salama salama. Unajisikiaje ubalozi kusikia kilio chenu na at least kuja kuwatembelea jana?
Bwana, kwanza kabisa shukrani zangu ndugu yangu za dhati ni kwako.
Ndiyo.
Na kushukuru wewe ndugu yangu kwa kazi uliyoifanya. Then namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuongoza na kukuongoza wewe kuifanya hiyo kazi, kuwezesha ubalozi kufika hapa ndugu yangu.
Nafurahi sana kusikia hivyo.
Tunashukuru sana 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 sana, yani sana kwa kweli tumejiona binadamu ambao vile vile tuna thamani. Maanake hali ilikuwa si nzuri kusema ukweli, lakini uongo thamani yetu imeonekana ndugu yangu kwa taarifa ulizozitoa. Tunaishukuru sana serikali yetu Mama Samia Suluhu Hassan, tunamshukuru waziri wetu waziri mkuu Kassim Majaliwa, tunamshukuru waziri wetu wa mambo ya nje January Makamba. Kwa kweli wamesikia kilio chetu na maofisa wote wa ubalozi na balozi wa Tanzania nchini Ethiopia wamesikia kilio chetu. Tunashukuru sana sana sana
Mlipata moyo bila shaka kuwaona.
kwa kweli, yani ni zaidi ya moyo tulioupata. Wametuonesha thamani kubwa na wameonesha ni jinsi gani hata wao walipoguswa na matatizo yetu.
Ali ameniambia kwamba mlikuwa mnachekwa hapo kwamba nyinyi wakiwa mmetengwa. Sasa hivi naona hamna tena hiyo, sio?
Yani tunashukuru kwa kweli, kwa sababu hapa utaratibu hapa mataifa yote yaliokuwepo hapa karibuni 45 au unakuja hapa baada ya miezi miwili sana mitatu kuwaletea chochote kitu kutokana na maisha ya hapa ambayo balozi hizo washajua hapa watu wanaishiji, kwamba hapa hali ni ngumu, inabidi mjipikie wenyewe.
Yeah.
Kwa hiyo balozi Wanaoleta kila kitu, wa michele, maharage, yani vitu tofauti tofauti, pesa, mafuta ya kupikia, unga, sukari, ili muweze kujikimu na mahitaji yenu, sabuni na vitu vingine.
Na nyinyi mmeletewa vitu gani zaidi hapo?
Tunashukuru kwa sasa hivi kwa sababu wao walichosema kikubwa, walisema kwamba hawakufahamu kwamba wangeruhusiwa kutuletea michele kama ingepita hapa askari wangewaruhusu kutupa. Kwa hiyo walikuwa wanahofia kwenye hilo, hawakuchukua hilo, ila hilo walikuja na pesa, walikuja na vitu vidogo vidogo kama mafuta, miswaki, dawa za miswaki, sabuni. Kwa kweli tunashukuru.
Na mna matumaini kwamba sasa itakuwa ni walau baada ya mwezi wanaweza kuwa wanawatembelea, sio?
Tuna matumaini hayo makubwa sana. Wametuahidi na wametueleza yani kwamba tuko pamoja kwenye haya na tuko pamoja kwenye hii, ni Watanzania na mna haki, na balozi huu ni wajibu wake kuutimiza. Kwa hiyo tutakuja kuwaona tena na tena na tena. Kwa kweli tunashukuru sana kaka.
Na maisha yanaendeleaje hapo? Hicho mlichopewa kinaweza ikadumu kwa muda gani?
Naam.
Hicho ambacho mmeletewa kinaweza ikadumu kwa muda gani? Mafuta hayo na nini?
Kwa kweli kwa hali ya kwa vitu tulivyoletewa vinaweza vikachukua miezi miwili na nusu.
Yeah.
Inatosha. Miezi miwili na nusu vinatosha, vinatusogeza kusema ukweli, vinaweza tukajikimu kwa pesa na vitu tulivyoletewa.
Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba msaada ambao wamewaletea ni wa maana na umewafaa sana.
Sana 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 kaka, sana. Ya, tunashukuru sana serikali yetu sana sana kwa kusikia kilio chetu. Tunashukuru sana kaka, tunakushukuru na tunashukuru sana serikali yetu. Kwa kweli Mama Samia ni mama kwa kweli.
Watanzania waliguswa sana na simulizi na mlivyoeleza katika ile interview yetu ya kwanza, na wengi wengi kiukweli wameguswa na kuwaonea huruma sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mfahamu kwamba wengi wako pamoja nanyi na wanawatakieni hayo mambo yamalizike, kwa sababu mlishajuta, mlifanya makosa na mambo kama hayo. Kwa hiyo wako na ninyi.
Ndio. Tunashukuru sana kaka, na tunawaombea kweli Watanzania wote, na tunashukuru na tunawaambia kwamba ubalozi umetekeleza majukumu yake, na tunashukuru sana, tunamshukuru sana balozi wa Tanzania pamoja na rais wetu na waziri wetu mkuu, waziri wa mambo ya nje January Makamba. Tunashukuru sana kwa kusikia kilio chetu.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.